Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 muhimu. Mtazamaji, baada ya Raila Amolo Odinga kuweza kuiaga dunia, mtu ambaye ameweza kupitia hali ngumu ni Mheshimiwa Junet Mohamed ambaye alikuwa mwandani wa karibu wa Raila Odinga. Na siku ya leo ni kwamba Junet Mohamed ameweza kuitembelea familia ya Raila Amolo Odinga kuweza kuomboleza na familia hiyo. Hii ni baada ya Raila Amolo Odinga kuweza kuiaga dunia na kuweza kupumzishwa, ambapo wengi wa Wakenya wamesema kwamba mtu ambaye ataumia sana kwenye masuala ya siasa ni Junet Mohamed ambaye alikuwa anazungumza kwa niaba ya Raila Amolo Odinga, na safari hii hata unapoangalia ameweza kuishiwa nguvu kabisa, ambapo Raila Amolo Odinga ameweza kumwacha Junet Mohamed kwenye hali ambayo si nzuri, wengi wakisema kwamba kuna viongozi wengi ambao walikuwa wanamtegemea Raila Amolo Odinga na wameweza kuzimwa mara moja kisiasa, ambapo wahenga wanasema kwamba yule ambaye huwa anategemea uji wa mgonjwa, wakati ambao mgonjwa akifariki pale, pia huyo mtu huwa anaiaga dunia, ambapo Junet Mohamed ameonekana kuwa mpole sana safari na hataweza kuzungumza masuala ya siasa sana. Lakini siku ya leo ni kwamba Junet Mohamed ameweza kuitembelea familia ya Raila Odinga huko maeneo ya Bondo.
Kwa wale wazee ambaye walifungwa kwa jela, mimi nilikuwa kijana ndani yao, na niliona siku ambayo tunaingia kwa jela usiku, nilikuwa nafikiri Moses Kuria ni mwanaume, nikaona kama makende imeisha ndani yake kama tunaingia kwa jela. Niliona suruali ya Moses Kuria kama iko bure, ndio nikajua kumbe mambo imeharibika.